Moja ya changamoto kubwa sana ambayo ipo katika mahusiano hasa ya mume na mke au mahusiano ya watu ambao ni wapenzi ni kitu ambacho kinaitwa kuwa na insecure partner. Au unakuwa na mtu ambaye yuko ana insecurity, na anaweza kuwa mwanaume au ni mwanamke, na hii imesababisha matatizo makubwa na mengi sana, na watu wengi wamepoteza furaha, wamepoteza hali ya kujiamini na wameishia katika kutokufurahia mahusiano ambayo wanayo. Sasa ziko dalili ambazo zinaweza kukuonyesha kwamba huyu mtu partner wako yuko insecure, na pia nitakwambia kitu gani ukifanye ukikutana na mtu wa namna hiyo. Dalili ya kwanza kabisa ambayo mara nyingi unaweza ukakutana nayo kwa mtu ambaye yuko insecure ni kwamba kila wakati atataka kukuprove kwamba uko wrong. Anachofanya, anahakikisha kwamba unapoteza ile hali yako ya kujiamini, kwa sababu kila wakati atakushushia lawama kwamba you are not right. Yaani maana yake ni kwamba kwenye kila argument au kwenye kila jambo litakalotokea, mwisho wa siku wewe ndio utaonekana umekosea, wewe ndio utaonekana umefanya maamuzi mabaya, wewe ndio utaonekana umechukua hatua ambazo haziko sahihi. Yaani wao upande wao kila wakati atajitengenezea kwamba yeye ni mtu ambaye yuko right kwenye kila kitu. Mara nyingi hii inasababishwa na insecurity, kwa sababu anajua kabisa siku ukionekana wewe uko right, maana yake ni kama vile unaanza kupata ile freedom yako, unaanza kupata uhuru wako, unaanza kupata nguvu katika yale mahusiano. Kwa hiyo atakachohakikisha ni kwamba kila wakati atahakikisha wewe unaonekana umekosea kwenye jambo lolote lile. Kwa hiyo hata kama yeye ndio kakosea, atatafuta namna ya kugeuza, ahakikisha kwamba wewe ndio lawama zinakurudia. Dalili ya pili, kuna kitu kinaitwa omniscient demand. Kwamba mtu ambaye yuko insecure, kitu kimoja wapo atakifanya kwa partner wake ni kumwambia kwamba utakuwa unajua hili jambo, you should have known this. Yaani kama vile kitu kimetokea afu labda ukufanya inavyotakiwa au ulikosea, ulisahau, anasema unasahauje kitu kama hiki? Ulikuwa unatakiwa ujue, hivi ndivyo ulikuwa unatakiwa kufanya. Yaani anakufanya kama vile ni wajibu wako kumfikiria yeye kila wakati, hata kwa kitu ambacho katika hali ya kawaida usingeweza kukijua. Kwa hiyo anakuwa na lot of assumptions. Na mara nyingi atakwambia, umefanya hivi kwa sababu hiki. Yaani anakuweka katika yale mazingira ya kujiona kwamba unatakiwa ujihukumu kwa kitu fulani ambacho amekifanya. Kwa sababu mara nyingi watu wa namna hii, kumbuka, ni watu ambao hawana mercies. Yaani sio watu wenye rehema sana. Ni watu ambao ukifanya kosa wanataka wakujaji, wanataka kuonyesha kwamba wewe you are nothing na vitu vinavyofanana hivyo. Kwa mara nyingi atakuwekea hiyo omniscient demand kwamba kwa nini ukufikiria? Kwa nini ukufanya hili jambo? Ulikuwa unatakiwa uwe unajua, ulikuwa unatakiwa ufanye jambo hili. Kwa hiyo anakuingizia hiyo changamoto. Hii ni dalili ambayo inaanza kuonyesha kwamba huyu mtu anawezekana ana sense of insecurity. Anashindwa ile hali fulani ya kujiamini katika maisha yake. Jambo la tatu au dalili ya tatu ambayo unaweza ukaiangalia ni kwamba kila wakati mtu ambaye ana insecurity au hajiamini sana katika yale mahusiano ni kwamba anaamini kwamba wewe una hidden agenda. He believes you have got an hidden agenda. Kwa kila wakati ukiongea naye kuna vitu atakuwa anavizungumza na anavisema vya kukuonyesha kwamba wewe una kitu unakificha ambacho ni cha siri ambacho kinaendelea. Na hapa anatumia njia nyingi sana. Moja, atafanya kitu kinaitwa baseless allegation. Yaani atakulaumu au atakutuhumu kwa vitu ambavyo havina ushahidi. Atakuja tu na kitu ambacho hakina ushahidi wote ule, lakini atakisema. Yaani anaweza akakutuhumu kwamba wewe bana, nimegundua 1 2 3 4 5. Wewe nimegundua hivi na hivi na hivi. Yaani anakupa baseless allegation. Ukimwambia kwa nini umefikiria hivyo au nithibitishe ulichokizungumza, hana kitu cha kuthibitisha. Lakini hii atakuwa anaisema mara kwa mara, kwa sababu nia ya hii ni kukufanya ujione hauko salama, ujione ni mtu ambaye unatakiwa kila wakati uwe kwenye kitu kinaitwa defensive mode, kwa sababu kwenye hili jambo anachofanya kuna kitu kinaitwa defensive na offensive mode. Kwa hiyo yeye anachofanya anahakikisha kila wakati kwenye mahusiano unakuwa kwenye defensive mode. Yaani wewe ni mtu wa kujitetea tu kwenye kila kitu. Kingine anachokufanya atakuwa anadai kila wakati reassurance. Atakuwa anakuuliza, hivi kweli unanipenda wewe? Hivi kweli hivi na hivi? Yaani kila wakati anataka umwashue kitu fulani mara kwa mara, mara kwa mara katika hali isiyo kwa kawaida. Kwa hiyo hii pia ni dalili unaweza ukaona kwamba huyu mtu anaweza kawa na tatizo la insecurity. Kingine atakupa accusation. Atakupa mashtaka ambayo kiuhalali unakuta sio mashtaka yanayokuhusu au sio ambayo ni ya kwako, lakini atakuwa anakupa accusation za mara kwa mara. Atakuaccuse tabia yako, atakuaccuse sijui ulivyo treat mtu fulani, atakuaccuse namna ulivyo. Yaani kuna vitu fulani atakupa accusation kiasi kwamba unakosa raha kabisa katika maisha yako. Kingine atakuwa anakuwekea doubts. Anakufanyia vitu ambavyo vikupe doubt. Vitakupa doubt ya wewe mwenyewe ulivyo, vitakupa doubt ya uwezo wako, vitakupa doubt ya vitu ambavyo unavifanya. Na kingine atakuwa na question your motives kila wakati kwamba kwa nini ulifanya kitu fulani?
Kwa nini ulienda mahali fulani? Kwa nini ilitokea kitu fulani? Kwa nini uliongea na mtu fulani? Kwa nini ulifanya jambo fulani? Yaani anakuquestion zile motive zako mara kwa mara. Kumbuka hii point ya kwamba anaamini katika una hidden agenda ni muhimu sana, wanaitumia sana watu ambao wako insecure. Kwa sababu anachotaka kuhakikisha ni kwamba anataka kuhakikisha kwamba una roho juu, roho yako iko juu juu tu. Yaani kwamba ni mtu ambaye una utulivu na una mahangaiko kila wakati, ili aweze kutake control na kufanya kila wakati uko kwenye defensive mode. Jambo la nne au dalili ya nne ambayo unaweza ukaangalia au ukaiona kwa mtu ambaye ni insecure, aidha mume au mke, wakati mwingine ni kwamba anataka kujua kila kitu in detail. Sasa hii unisikilize vizuri, sio jambo baya kwa partner wako kufahamu kila kitu in detail, lakini kwa nini anataka kujua? Intention yake ya kujua ni kwa sababu ya hii ya kwanza. Yaani kama vile anaamini kuna kitu kinaendelea, una hidden agenda, unaficha kitu fulani. Kwa anataka kila kitu awe anajua. Kila unachofanya awe anajua. Tunasema ana ile kitu kinaitwa I know everything attitude. Wakati mwingine anaweza tu akakwambia, najua unachokifanya, najua unahusiana na mtu fulani, najua una jambo fulani. Yaani anakujengea yale mazingira kwamba anataka umwambie kila kitu. Sio kwa sababu unamficha, ila kwa sababu yeye yuko insecure. Anafikiri kwamba kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, hata kama hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo anataka kufahamu kila kitu in details, na atakuwa anakuuliza maswali mengi sana. Huyu ni vipi? Hiki ni vipi? Kwa nini imekuwa hivi? Yaani anataka kujua kila kitu in detail. Na mara nyingi kama nilivyosema ni kwa sababu anajifeel insecure. Anaona kama vile kuna hidden agenda ambayo itakuwa inaendelea, lakini tatizo aliko kwako na kwa mara nyingi kwa yule ambaye yuko ana insecurity. Ya tano ambayo unatakiwa kuiangalia kwa huyu mtu ni kwamba always ana limit your interaction with other people. Mara nyingi mtu ambaye yuko insecure hatataka uinteract sana na watu wengine. Kwa nini inakuwa hivi? Moja ni njia ya kukuweka kama captive. Anakuweka kama captive, amekuchukua kama mateka. Kwa sababu kumbuka nia yake ni ya kutawale, nia yake ni asikupe uhuru ambao unatakiwa. Kwa hiyo atakuweka kama, kwa hiyo atazuia usionane na watu. Kwa hiyo unakuta watu wengine wakishaingia kwenye mahusiano kama hivi, atapoteza marafiki wote alionao, atakuwa hawezi kwenda kwa marafiki zake, atakuwa hawezi kuongea na marafiki zake. Yaani inakata na cut ties zile zote. Sasa tunasema hili sio jambo zuri kwenye maisha, kwa sababu ukweli ni kwamba tunahitajiana. Ni kama vile anakujengea hali ya kuwa na ulimwengu wako peke yake, wewe na yeye, kiasi kwamba hata siku ukipata matatizo, ukipata changamoto, huna mtu wa kumwambia mwingine, na yeye huwezi kumwambia kwa sababu ndio chanzo cha changamoto. Kwa mwisho wa siku unaingia katika depression na stress na vitu vinavyofanana hivyo. Na mara nyingi anafanya hivi kwa sababu unakuta anakuwa yuko over jealous. Jealous ni kitu cha kawaida kwa mtu ambaye unampenda, lakini anakuwa over jealous, yani anakuwa over jealous, anakuwa overprotective, anakuwa overpossessive, anakuwa na wivu uliopindukia, lakini anakulinda kwa kiwango ambacho mpaka inakuwa kero, na pia anakumiliki, anakupossess. Unajua kuna tofauti kati ya kuwa kwenye relationship na kuwa possessed na mtu mwingine, ni vitu tofauti kabisa. Sasa huyu anafanya over possession, kwamba wewe unachukuliwa kama ni item au ni mtu ambaye hutakiwi kugusa watu. Kwa hiyo anazuia wewe interaction na watu wengine, atazuia kuwasiliana na watu wengine, atazuia wewe kuhusika kwenye mambo mengine ya kijamii na vitu kama hivyo. Hata kama una kitu ambacho kinahitaji watu wakijue au unahitaji kuwahudumia watu, yuko bora azuie talent na gift yako kwa sababu yeye yuko insecure, anaogopa usiinteract na watu wengine. Na hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekufa na vipaji vyao kwa sababu ya hili jambo, na wana vitu wanavijua wanatakiwa kufanya, lakini kwa sababu ya insecurity ya partner wameshindwa kufanya. Jambo la mwisho ni kwamba atakachohakikisha anafanya mtu ambaye yuko insecure, he will destroy your self confidence. Atahakikisha anaua confidence yako. Na kuua confidence yako atatumia njia zote ambazo zimezungumzia. Lakini pili, anaweza akawa abusive. Abusive, mtu anayetaka kuwa self confidence yako ana njia ya kufanya. Anakuwa abusive. Abusive kwa maana ya kwanza anaweza akafanya abusive in terms of words. Maneno, anakuambia maneno. Wewe hamna kitu, wewe hauna lolote, hivi na vitu kama hivyo. Wewe hamna kitu, hauwezi hicho kitu kufanya. Yaani anakukatisha tamaa kwa kutumia maneno yake. Kwa nini anafanya hivyo? Anaua ile self confidence ya ndani ili yeye ajifeel insecure. Kwa sababu kumbuka kitu cha muhimu sana hapa. Mtu ambaye yuko insecure hawezi kujiona kama ameshinda mpaka wewe akuweke chini. Kwa anaamini wakati wote ukiinuka ni tatizo kwake. Kwa atafanya kwa kutumia maneno. Lakini kingine atafanya kwa kutumia matendo. Anaweza akafanya kwa kutumia matendo. Akafanya kitu ambacho kikakuondolea confidence, na wakati mwingine watu wanaenda extreme mpaka mtu labda anampiga mwenzake. Nia pale sio tu kumuumiza. Nia, unajua mtu akishaweza kukupiga ni kama vile umepiga mwizi. Una mwizi hata akiwa bouncer akikamatwa ndani ya nyumba akaanza kupigwa tayari anapoteza ule ujasiri wake. Kwa hiyo kinachotafutwa pale ni kuua ile confidence ya ndani. Sasa ufanye nini? Kuna vitu vichache unatakiwa kuvifanya. Cha kwanza, mtu wa namna hii ni kwamba inabidi umsaidie kwa kumcompliment, kwa kumwambia kila wakati Kuhusiana, kwa sababu wewe ndio hasa unahitaji kumsaidia, yeye ndio mwenye matatizo zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo unatakiwa umcompliment uwezo wake, umcompliment vile vitu ambavyo unaviona vimemfanya awe na insecurity. Na kama ni mtu wako karibu, tafuta kujua nini ambacho kimemfanya awe insecure katika maisha yake. Kingine ni kwamba usimlinganishe na watu wengine, kwa sababu hii pia itamsababisha aendelee kuwa insecure kila siku. Kama unataka kumsifia mtu, jitahidi usio unasifia sana watu mbele yake, kwa sababu itamfanya zaidi ajisikie kuwa insecure. Lakini cha muhimu zaidi kuliko vyote, nasema protect your mental health. Watu wengi ambao kwenye mahusiano namna hii, ambao wana mtu ambaye ni insecure, wanapata shida sana katika mental health, na imewasababisha wawe katika stress, waishi katika hofu ya kila wakati, na wengine wameingia katika depression. Usipokuwa makini, jilinde. Unajilindaje? Jitahidi kusikiliza vitu positive, jitahidi kujenga ule utu wako wa ndani, kwa sababu usipofanya hivyo, mwisho wa siku ule utu wa ndani utakuwa crushed katika kiwango ambacho utashindwa kuinuka tena. Sijua kama umesha kupata experience ya kuwa na mtu wa namna hii katika mahusiano yako, au unafahamu mtu wa namna hii umemuona mahali. Ningependa tujifunze zaidi kwa kuniandikia kwenye comment ili tuone namna gani tunaweza tukaboresha mahusiano yetu. See you at the top.